Bakari, usiposema hii shairi tutajua hata wewe ni mkabila. Usiposema hii shairi aki, tutajua wewe ni mkabila. Wacha tukukumbushe shairi yenye unaenda kusema raundi hii. Pombe sio mbaya, wakunywaji ndio wabaya. Kunywa pombe na mipango, usingie kwa mtaro. Ukiwa unakunywa pombe, hakikisha uko na dereva, hakikisha usiendeshe gari kama unakunywa. Pombe haina udogo na haina ukubwa na haina tumbo. Hata kama wewe ni tumbo kubwa, bado pombe itakuangusha. Iliangusha rafiki yangu ambaye ni Munene, akaingia kwa mtaro. Ebu muulizeni, ndio huyu. Kumbuke hivyo Bakari. He. Sasa watu wakunywa pombe, lakini wakunywa wakitafuta dereva mwingine.
Dawa ya hicho kiburi, watoto wachapwe mboko, bora wachapwe viboko, watoto hawasikii. Ni vyema wachapwe ndata ili wapate adabu, ama wapigishwe kwata waipunguze dharubu. Siku hizi wananyeta amekuwa mangulusubu, bora wachapwe viboko, watoto hawasikii. Watoto wa siku hizi wamezidisha uhuni, hawaheshimu wazazi hata walimu shuleni, wanathamini michuzi kuliko utu na dini. Bora wachapwe viboko, watoto hawasikii.
No, unauliza. No, njoo. Hapana, nasema niulize. No, njoo. Acha uka. Hapana, unauliza. Uka. Si unataka? Njoo. No, njoo. Unauliza nini? Hebu nisaidie. Hapana, hapana. Wewe boss. Mwambie. Uka. Uka. Haya, uka. Wewe ni ma. Mama yako ni ma.
Na baba yako ni
Ametiwa na ma. Amekazwa na ma.
Nitakupiga mapa.
No, amekazwa na ma. No, amekazwa na ba. Amekazwa na ba.